Watamwagiwa hiyo roho tena siku hiyo, watamiminiwa hiyo roho ya Mungu juu yao, tena watafanya kazi na wao watatabiri, na wao watatuambia kile Mungu anataka tufanye kabla Yesu kurudi. Maana Mungu anazungumza pamoja na wao, na sio tu sisi, mimi tu mwanaume kwa sababu natumika. Wamesema mpaka na wanawake, watumishi wenu wataanza kutabiri na watasaidia watu wengi kurudi kwa Kristo, na imeanza kuonekana. Kumaanisha hizi ndizo ishara ambayo sasa tunaweza kutarajia ya kutuonyesha mwisho umekaribia. Si kwamba umefika, umekaribia na uko karibu na sisi sasa. Na wakati wowote unaweza kufika. Ikiwa haya yote yatatimia na tuingie kwingineko ambayo maneno mengine yote yatabiriwa yatatimia, basi mwisho itakuwa imefika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika siku ile nitaimimina roho yangu, nami nitaonyesha mambo ya ajabu katika mbingu na katika dunia. Nani hajaona maajabu kwa hii dunia? Ilikuwa tarehe ngapi? Tarehe 7. Tarehe 7 watu wengi walikaa nje wakitaka kuona mwezi damu, mwezi ambaye ilibadilika kuwa damu. Na Yoeli anasema, Bwana sifiwe. Yoeli anazungumzia hii mambo ya mwezi, jua, nyota. Yoeli anazungumzia. Na watu walikaa nje. Na hata mimi mwingine alinipigia simu za sina, mimi sikuwa nje. Lakini kwa masaa mwingine akanipigia simu akaniambia, basi dunia inaisha. Hivi anaona mwezi inajikoroka na damu vile imefanana, ya akaona hii si kawaida, hii ni maajabu. Hii maajabu Bible inasema itatokea katika anga yetu, itatokea katika dunia, tutayaona. Lakini maandalizi tu, ni utangulizi wake tu, mwisho unakuja. Na hii wakati inafanyika inatuambia nini? Sisi ambao tunaona katika ulimwengu wa rohoni ni kutuambia sasa, endelea kutengeneza mambo yako yakawe sawa na Kristo. Maana huyo Kristo karibu kuja kukuchukua wewe, kuchukua kanisa lake, na atachukua kanisa ambalo limejiweka tayari. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa ambalo liko tayari kumpokea yeye, atakuja kuchukua. Na nataka kuwa na sherehe kubwa, ni sababu watu wanapewa muda wa kujiandaa. Sasa hapa anasema jua litatiwa giza. Tuko tunangojea hiyo. Jua lifanye nini? Litiwe giza. Mwezi liwe damu. Alafu nyota zitaanguka toka mbinguni, zinaanza kudondoka chini. Tutaona maajabu mengi katika hii dunia. Ambia Mungu akupe muda mrefu wa kuendelea kuishi ili tuendelee kushuhudia hii maajabu yote. Na tujue kumbe yaliyoandikwa katika maandiko lazima yatatimia. Tuamini katika Kristo Yesu. Ndio itakapotimia tu tuko ndani ya mipango ya Mungu na mapenzi yake itendeke kwetu.
Amen.
Bwana sifiwe.
Amen.
So wakati huu si wakati wa kufanya mchezo na wokovu wako. Ni wakati wa wewe kujiingiza kabisa ndani na kuzama ndani ili Mungu akusaidie. Sasa mimi nikikuona wewe bado unafanya vitu ya utoto, ninakuhurumia ndani ya moyo na kuombea ndani ya moyo polepole. Sema Mungu badilisha hii maneno kwa sababu siku yako inakuja. Unaona maajabu inatendeka na si bado watu wanaiba tu. Nasikia wengine wamepigwa risasi, wamekufa. Na aliona tu mwezi si hata anza kusema na Bible siizungumzie maneno na kandi inafika ama nini. Si ndio? Lakini bado mtu yuko katika vituko yake. So unaweza kujiuliza, yeye yuko katika hii ulimwengu ama yuko katika hii ulimwengu? Amen.
Amen.
Ya tunde tutoke hapo. Inasema jua litageuzwa kuwa giza na mwezi kuwa damu kabla ijaje hiyo siku ya Bwana iliyokuu. Hii mambo yanatokea kabla ya siku yenyewe kufika, yatakuwa yametendeka.
Na wewe ambao unamwaminia katika maandiko, endelea kuamini, maana haya ambayo tunayaona yatatendeka na yatafanyika kama vile yameandikwa. Bwana asifiwe. Lakini kuna tumaini kwa wale ambao wataliitia jina la Bwana. Bible inasema kwa wao watakaoliitia jina la Bwana wataponywa. Kama hata walikuwa wanatembelea katika njia ambayo si sawa, kuponywa ni kumaanisha watakuwa wamemrudia Kristo na yeye akawapokea na akawapa nafasi ya kuingia katika ufalme. Haya, tusome hiki kifungu. Kuna mambo hapo ambayo nataka tuangalie. Nini itaambatana pamoja na haya tukiona mambo ya mwezi, ishara ambayo tutaziona zingine. Manabii wa uongo watatokea. Mathayo 24, Mathayo 24:3 mpaka 14. Hiyo sasa unajisomea. Lakini mimi nazungumza. Bible inazungumzia hapo, inasema na manabii wa uongo watatokea, nao watakuja kwa jina langu, na watakuwa wamejificha, wamevalia ngozi ya kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu, kumbe sio kondoo. Lakini watakuja kwa jina langu, na wao watapotosha wengi mpaka waaminio. Manabii wa uongo ni kina nani? Wako ama hawako? Wako sasa. Tayari hao wamekuja, usingojee, wapo. Na inaweza kuwa ni kina nani? Inaweza kuwa mimi na wewe. Sababu hakuna mtu anatoka kuzimu akuja kuwa nabii wa uongo. Ni yule tu ambaye anaishi. Na sasa wenye wameweka watu msituni wakakaa usiku yote mpaka asubuhi na wakarudi nyumbani na simu yao na mifuko yao na vitu yao wenye walikuwa wameenda naye. Wanaaminia nini tena? Si wanajua ni uongo. Manabii wa uongo sitarajia watoke mbali. Walimu wa uongo sitarajia watoke mbali. Wapo katikati yetu. Yaweza kuwa ni sisi ambao tunahubiri. Tukupatie injili kama leo nakwambia hivi, nisome hii maandiko umejua ni Bible na ni twist maneno. Yeah? Ni twist maneno nakwambia hii maneno imetokea. Na simuona hata mwezi imekuwa ya damu sijui nini. Nikwambie sasa jiandae siku fulani dunia inakwisha. Enda uza mali yako yote na kuja utupe mali fulani kwa barabara. Na usiku mimi nakuja kesha hapo, unatupa unaenda na okota mamilioni yako naenda nayo. Maana jua bado naishi. Amen.
Amen.
Yanatendeka. Na nimetwist tu maneno kutoka kwa hii maandiko, nikaibadilisha kidogo. Unajua ninapoisoma jinsi ilivyo inaingia. Ninapoanza kuifafanua kwenu ninaibadilisha. Huyo ni nabii wa uongo na mwalimu wa uongo. Hii maandiko nimeisoma vile nimeisoma, lakini nitabadilisha neno moja. Hii ilifanyika hata kwa Adamu na Hawa. Nyoka aliwachanganya kidogo tu kwa hiyo maandiko yenyewe, na wenyewe wakatoa maneno yao wakafanya na wakaona ni kweli, wameambiwa mambo ya ukweli, na wakakataa ya Mungu wakasikiliza ya nyoka. Si unaona sasa? So hao manabii wa uongo wanaweza kutumika kupitia hii injili tu na wakapotosha wengi. Ndio Bible inasema na watapotosha wengi mpaka waaminio. Maana soma hii maandiko na nikufafanulie, nikufundishe kando na vile Mungu anataka, lakini vile mimi nataka. Unaona sasa? So usitarajie nabii wa uongo kutoka mbali, atachomokea katikati yetu tu. Na wapo wenyewe wanatembea tembea vijijini, tunakutana na wanatuambia hii habari na wametwist maneno. Kama wewe haujui kusoma neno na kuelewa vizuri, watakuchanganya na utaondoka katika mipango ya Mungu wakati Yesu sasa anarudi. Maana inasema itapotosha mpaka wenye walikuwa wamesimama. Kumaanisha hata mimi naweza kupotoshwa nisipokuwa makini na Yesu. Na hivi ni lazima niombe huyo Roho Mtakatifu ambaye Yoeli anasema atatumwakia. Huyu akikuja juu yangu atanisaidia kutambua, atanisaidia kujua hii ni kinyume na mipango ya Mungu. Bwana sifiwe. Hapo hapo kwa manabii wa uongo unaweza ongeza Mathayo 7:15. Mungu atusaidie jamani. Inasema jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaonijia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Hiyo ni Bible inasema. Tujihadhari na watu kama hawa. Tuwe makini.
Wanapotuambia na wewe mwenyewe soma maandiko, na kama anakufafanulia na uone ni kama kenye anakuambia imekupeleka mahali penye hauna ufahamu, ambia Mungu akusaidie na wewe mwenyewe na Bible yako urudi uombe na uambie Mungu, nipe ufunuo wa hii neno ili uipate vizuri na ikusaidie. Bwana sifiwe. Hapo ndio tupo sasa, ili watu wapone, kanisa lipone. Na hapo tunahitaji kufikia watu wengi. Tunahitaji kuondoka na kwenda kufikia watu wengi, ndio wale ambao hawajui waanze kuwa na ufahamu. Na Mungu atatumia hii nafasi, hiyo nafasi kuandaa watu wengi watakaotoka wapeane ujumbe. Bible inasema ni lazima neno hili lihubiriwe, lifike kwa mataifa yote wasikie, ndio mwisho ukuje. Maana wewe hautakuwa na sababu ya kusema sikusikia hii neno. Imefika katika mataifa yote na kila mtu amesikia, iwe ni mtoto, iwe ni mtu mkubwa, iwe ni kijana, aishasikia. So wakati tunafundisha hata hii neno tuwe makini. Tunaweza kuwa walimu wa uongo ama tuwe manabii wa uongo. Wakati unanenewa na Mungu jambo fulani, muulize mara nyingine, Mungu ndio wewe unasema na mimi, maana atarudi mara nyingine akwambie. Atarudi hata mara ya pili na ya tatu ili akupatie mambo ambayo ni sawa. Hii mimi nimejaribu na Mungu na nimeona. Nikitaka jambo fulani nauliza Mungu, sasa niambie nifanyeje? Nifuatilie. Kama amenionyesha hata ni yeye mwenyewe, nitarudi ambie Mungu kwa mara nyingine ninaomba nitokee tena. Akinitokea nitaenda kama vile amesema. Ndio sasa wakati mwingine utasikia anasema hata pastor haoni hii dhambi, haoni nini. Inauliza Mungu, nitaingia katikati ya hii maneno kivipi? Nipe mwelekeo. Amen. Na napata hiyo mwelekeo na naingia na hiyo mwelekeo. Mungu atusaidie.
Amen.
Njia ya kupona ni haya. Tuwe wasomaji wa neno, jambo la kwanza. Jambo la pili, wewe mwenyewe uwe mwenye kuomba, uwe muombezi. Maana kupitia kwa maombi tutafanya uhusiano wa karibu na Mungu na tutafikia Mungu. Ni njia ya maombi peke yake. Maana hapo tunazungumza na Mungu, na hiyo nasema hiyo ndio mawasiliano na Mungu, na hiyo ndio kufanya ushirika pamoja na Mungu. Ni sababu tunaenda kwenye maombi. Unatenga muda wako, unakaa mbele za Mungu, unasema na yeye, unafanya ushirika na yeye, unabadilishana mambo na yeye, ni kupitia njia ya maombi. Alafu unasoma neno. Alafu neno linakuwa thibitisho kwa hilo ambalo unalifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tunataka kanisa ambalo litafika pale ili lisaidike na Mungu. Nimesema usikuwe mtu usome neno, uwe mtu wa kuomba. Then angalia wale ambaye wanakukujia ni manabii, angalia matendo yao, maana tutawatambua kwa matendo ya matunda yao, kazi ambayo mambo ambayo wanayafanya. Amen.
Amen.
Fuatilia mwenendo wake, tabia yake, maana kama ni mti mzuri utatoa matunda mazuri. Sasa hiyo itakusaidia kujua huyu mtu ni nabii wa kweli, ni mwalimu wa kweli ama ni wa uongo. Na hapo nataka tuokoke sasa,
Amen.
kwa sababu tusipookoka tutaishi kwa kanisa na hii mambo tutafanya tu.
Mm.
Huwa ninaangalia mambo mengine imefanyika juzi, nasikia mwenyewe namba mingi nimecheka. Hii tutaongea wakati mwingine. Wakati tumekaa chini tumetulia tunaweza ongea.
Mm.
Maana kama ni wokovu bado tuna mambo tunahitajika kufanya.
Yes.
Tungali tuko mbali na ni lazima tutafute njia ya kufanya mambo yote Mungu apate nafasi katika mioyo yetu, atuhusishe au tuhusishe, ayeyushe mioyo yetu ili tuwe tayari kuenda kama vile anataka.
Mm.
Lakini mbona tutaenda vile sisi tunataka? Na ukienda vile wewe unataka na Mungu anataka kukutumia, hawezi kukutumia. Mungu hawezi kukuaminia chochote, maana anajua bado wewe hata unaweza kuanguka. Amen.
Amen.
Mungu atusaidie sana. Na wakati mwingine hata wewe kujifanya kuwa ni mtu mjinga, mtu bure na ushuke chini, ni ya muhimu bado tu.
Yes.
Maana Mungu hawezi kuacha kwa sababu ya kufanya hivyo.
Eh.
Ndio mara nyingi wanasema Yohana na wanafunzi wake walipokuwa wanafutana hapo kidogo, kati ya wanafunzi wa Yohana sijui na nani humo, wao wakilalamika kidogo sijui nini, kwamba wamemuona yule uliomtangaza naye yuko mahali anahubiri, anabatiza watu. Yohana alisema mtu hawezi kufanya jambo lolote isipokuwa imetoka kwa Baba. Nafikiri hata nikikuwa hapa ndio neno la mwisho nilikuwa naongelea. Hawezi kufanya jambo lolote isipokuwa imetokana na Baba.
Amen.
Na akasema na huyo huyo ambaye mnazungumzia, mimi nakubali mimi nipungue, yeye aongezeke.
Amen.
Hapo tunatakana kufika. Huduma yangu ipungue, lakini Mungu abaki kuwa juu. Kazi ya Mungu iendelee. Inaweza kuwa inaendelea kupitia Lilian, na mimi napo nilikuwa nafanya hilo, ninasema waacha mimi sasa nipungue na hiyo kazi inukie kwa Lilian na ifanyike na sifa imrudie Mungu.
Amen.
Ikifikia tutapata watu wanakaa kwa staili hiyo, hata Yesu akirudi hakuna wasiwasi. Twende tukutane katika ufalme. Tumlaki Kristo mawinguni tukiwa wote, itakuwa ni furaha iliyo kubwa. Lakini wakati huduma ya Persi itainuka, na mimi niamua kufunja hiyo huduma ya Persi ndani yake, kwa sababu nilikuwa nafanya hilo na amefanya zaidi ya hiyo, mimi niamua, mimi ndio nimeishi. Lazima nikubali kushuka. Tunasikia wanafunzi wakasema, tumesikia yule uliyomtangaza pia anabatiza. Na unajua kwa naambia yule ambaye alikuwa anabatiza mapema. Kumaanisha walitaka kukonganisha hapa ili huyu Yohana pia angalia aone, aseme hapana, huyu jamaa anabatiza ila mimi nabatiza. Tena wanaongeza kusema na wengi sana wanamfuata. Unasikia hiyo maneno? Na wengi sana wanamfuata. Walitafuta nini? Kutaka kuharibu kazi ya Mungu isiendelee. Na ile itakuja dakika ya mwisho. Ukisoma Mathayo 24 bali niliwapatia, utaona maajabu mengi hapo sana. Mambo ambayo yatakuwa katikati ya watu ambayo yatafanyika, yataamkia pale. Ukiinuliwa wanakumaliza. Ukifanya nini unashtakiwa, kwa sababu wataki kitu kingine kiinukie kwa mwingine na kikue kando na wao. Amen.
Amen.
Tukikubali kufika hapo tutatulia. Ndio sababu niseme hii pole pole. Rudi nyuma na kamera. Niseme hii pole pole. Hivi ndio wakati tumeambiwa tusonge, tuwe tufanye huduma kwingineko, na mtu amejijengea territory yake, amejijengea maya yake. Haisitoka. Mimi nilijenga nikafanya mpaka nyumba imekuwa smart namna hii, alafu mtu mwingine akuja ahudumu hapa, akae hapa, haiwezekani. Sitoki. Eh? Wanafikiria ni nini? Ndio nasema watu tuokoke sasa. Ningewaambia hata penye niko ningesema story kidogo, lakini wacha kwanza sema siku nyingine. Siku nitakuwa nimerudi niko na ninyi nitawaambia. Watu waokoke. Kuna mahali watu waokoki. Bwana asifiwe. Ikifikia hapo watu waokoke. Hata pengine leo singekuwa hapa hivi. Amen. Sasa mimi nikisikia watu 10 wameokoka wakikuja hapa, nina wivu ya nini? Sinifurahi kwa sababu watu mioyo imefikiwa. Kama utasikia watu 10 wameokoka na ndio wamekuja mahali penye takana ukue na urudi tena nyuma uende ufuate watu wenyewe unataka kuwafunja, wewe utakuwa akili yako ni nzuri. Kuokoka ni kuzuri. Tupeane maisha kwa Yesu na tuishi huko. Na tukae tukijua mipaka ya Mungu inapita wapi. Hebu zima hiyo kamera.